Sasa hivi tunakumbana na tatizo kubwa la maadili. Hawa wakienda kwenye shule za serikali watapunguza au itakwenda kuwa chachu ya kuwabadilisha wale wanafunzi wetu wanaotoka kwenye shule za kata, kwa sababu wana elimu ya dini, hawa wana muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili tatizo tunalokumbana nalo sasa hivi la kimaadili watakwenda kulipunguza.
Katika Uislamu ni haramu mtu kufanya janja janja katika mitihani au katika kila jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ghashana falaisa minna, atakayefanya ghushi, udanganyifu kwenye jambo lolote lile, huyo hayuko pamoja nasi. Mtume Muhammad amemkana, amemkataa yoyote ambaye maisha yake ni kughushi, udanganyifu katika maisha yake.
Una elimu, huna tabia, umefeli. Kwa hivyo mtu afaaye ni yule ambaye amekusanya elimu na tabia. Na ndio maana mshairi yule wa Masri,
Tushirikiane kwa pamoja ili tupate maendeleo mazuri katika maisha yetu, tuwajenge yajayo.
Hizi ambazo mmeziona ndogo ndogo, zile vitu ambavyo ndio maana tumesema haya ni nini, mapendekezo. Kwa zile typing error na nini, nadhani wamewachukua vinaenda kurekebishwa, kwa sababu hii sio ya kwa yale mambo ya msingi ambayo tulikuwa kama halmashauri tunatarajia yaende yaguse wananchi. Kiukweli niwahakikishieni bajeti ya mwaka huu unaokuja imegusa almost every angle ambayo itaenda kumfanya mwananchi wetu wa manispaa ya Kinondoni kupata kile ambacho anakitegemea.